Kujiuzuru kwa Dr. Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mapema Agosti 25, 2026 kumepokelewa kwa shangwe kubwa na Mwanakwetu kwa sababu kadhaa.
Mwana Kwetu.
Mwanakwetu.
Nimepewa dakika 10 za kutoa salamu za makamu wa rais na nitajitahidi kuzitumia vizuri. Mheshimiwa Rais, katika kutumia vizuri muda niliopewa, kwa heshima kubwa na kukaribisha kufanya kazi hii.
Mwana Kwetu.
Mwanakwetu. Shangwe za Mwanakwetu kuhusu kujiuzuru kwa kiongozi huyu hazitokani tu na uamuzi wake wa kujiuzuru. La hasha, kinachovutia zaidi ni tafsiri kubwa ambayo tukio hili linatoa kwa watu wanaoitazama Tanzania mpya baada ya matukio ya mwishoni mwa mwaka wa 2025. Kwa hakika tamaa ya wanaolitazama tukio hili si kwamba jamii ina hamu na shauku ya kujua nani ataziba nafasi hii. Hili sio jambo kuu. Shida ni jibu la swali hili: je, CCM wanacho kifua cha kufumbua fumbo hili? Kwa nini viongozi wakuu wa nchi wamekuwa wakijiuzuru kwa wingi katika kipindi kisichozidi miaka 5? Spika wa Bunge Job Ndugai aliondoka katika nafasi hiyo. Tulia Ackson naye hakuwa tena spika, japokuwa mazingira yake yalikuwa ya namna tofauti. Kwa nini hakushawishiwa kugombea tena? Kassim Majaliwa alionekana kuwa na nguvu na hari ya kuendelea na siasa, iweje akae pembeni? Dr. Philip Mpango, japokuwa si mfano wa moja kwa moja katika hoja hii, ilikuwaje afungashe virago vyake baada ya kipindi kimoja tu, huku tukiwa na makamu wa rais wengi wakiendelea kuwapa mzigo wananchi, ambapo viongozi wastaafu wanapewa stahiki hizo? Na sasa tena makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi, ambaye ni kijana mwenye umri mdogo ukilinganishwa na viongozi wengi wa ngazi za juu nchini Tanzania na ambaye ana uzoefu wa kufanya kazi na viongozi mbalimbali waliowahi kuliongoza taifa hili katika ngazi ya urais na wenye viti wa Chama cha Mapinduzi. Iweje naye afungashe virago mapema hivi? Iweje akae pembeni? Nani mwenye shida?
Wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Kibaya zaidi, baadhi ya viongozi hawa waliokatisha safari zao za kisiasa mapema wakitokea upande mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule iliyokuwa Tanganyika. Chama cha Mapinduzi kisipokuwa makini kitaicheza ngoma ya watoto ambayo haiwezi kukesha na kukubali kuziba nafasi hiyo. Kisha jina jipya likapokelewa bungeni na hatimaye nchi ikawa na makamu wa rais mwingine. Mwanakwetu, ninaamini Tanzania haiwezi kuwa salama kwa namna hiyo. Hata wajumbe wote wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi watambue kwamba nao hawawezi kubaki salama hata siku moja ikiwa hawatautafakari kwa kina mwelekeo huu. CCM lazima ipige la ramli mapema na iseme kwa kauli moja, huku tunakokwenda ni hatari zaidi. Maana maelewano na wapinzani wa kweli, yani Chadema, hali ni tete. Lakini hata ndani yetu wenyewe wapo wanachama wa CCM wenye kesi mahakamani zenye mwelekeo wa kisiasa ule ule, huku katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo wa CCM wa zamani taifa Humphrey Polepole akiwa hajulikani alipo. Usalama wa CCM na hasa viongozi wa kamati kuu unahitaji jibu lenye umakini. Lazima wawaambie Watanzania tatizo lipo wapi na nini shida na nani anayehusika na haya mambo yote na chama kimeamua kufanya nini.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta
Mwana kwetu.
Mwana kwetu.
Nimepewa dakika 10 za kutoa salamu za makamu wa rais na nitajitahidi kuzitumia vizuri. Mheshimiwa Rais, katika kutumia vizuri muda niliopewa, kwa heshima kubwa na kukaribisha kufanya kazi hii.
Mwana kwetu.
Mwana kwetu. Tumeamua A, B, C, D na E. Jamani tubandike chungu cha maharage upya. Kuziba nafasi ya makamu wa rais kwa kufuata matakwa ya katiba pekee kutakuwa ni uamuzi wa wavivu, uamuzi wa kinyonge, uamuzi wa chama cha siasa kama CCM ambacho kinajinasibu kuwa Chama cha Mapinduzi. Utakuwa uamuzi wa kigoigoi, uamuzi wa kusikitisha, uamuzi wa kuizika CCM. Msikilizaji wangu, labda nikwambie kitu. Tatizo la eneo hili la Tanzania ambalo ni sehemu ya Tanganyika ni moja. Kiongozi akiwa na nafasi mara nyingi hutokea upande fulani wa taifa wenye kabila lake, wenye mila zake, wenye lugha zao, ambapo Kiswahili huwa ni lugha ya pili. Wakati maeneo mengine ya Tanzania wanakuwa hawana lugha nyingine isipokuwa Kiswahili. Kwa hiyo hawa maeneo wanapotoka hawa viongozi maeneo makubwa wanakuwa na lugha zao. Kwa mfano ukienda Kigoma utasikia Mwake, Mwidiwe, Wapogolo utasikia Wakashina. Kwa hiyo wanakuwa na lugha yao, kabila lao, ngoma zao, utamaduni wao. Mathalan Dr. Philip Mpango anatokea Kigoma, Mwake, Mwidiwe. Dr. Tulia vile vile. Job Ndugai, haya utasikia Mbukweni, wanajibu Mbukwa Dodoma. Kassim Majaliwa vile vile Kusini. Kila mmoja ana jamii yake, lugha yake, mila, watu wanaojiona kuwa ni sehemu ya kwao, na mtu mwingine anapokwenda pale anaonekana ni mgeni. Hata wale waliotekwa kina Humphrey Polepole na wao wana maeneo yao, wana ndugu zao, wana jamii zao zinazowatazama kwa namna hiyo hiyo. Utasikia maneno kama huyu ni kwa kwetu, acha tu kuwa kiongozi, huyu kwetu ni kaka, huyu kwetu ni dada, huyu ni baba, huyu ni mjomba, huyu ni mama, ni ndugu yao, huyu ni baba yetu, huyu ni babu na kadhalika, huyu ni ndugu wao wa damu. Lolote linalomkuta mtu huyo, iwe amefanya kosa au ameonewa, linatugawa. Na ndio maana ukiangalia baadhi ya mawaziri wakuu waliopita kama Pinda, Majaliwa, Sumaye, walipokuwa wakigombea ubunge, mara baada ya kutolewa waziri, walipogombea ubunge, waziri mkuu alipotolewa waziri mkuu, mara ya pili anapogombea ubunge, kulikuwa na kitu na tabia tofauti kabisa. Wapinzani walikuwa hawasimamishi wagombea. Sema kaka anagombea, tumwache apite salama, tuna waziri mkuu, mambo yetu yatakwenda, kwa sababu ni ndugu yao mkubwa, hawataki kumkwaza. Ndugu yako kama unampenda hauwezi kumwekea kizingiti. Kwa kama kulikuwa na mpinzani, wakati mwingine wazee walimfuata yule bwana na kuhakikisha bwana, acha mambo yako, tutakupiga radhi. Na mara nyingi wapinzani walikuwa wanyonge na hawa mabwana walipita bila kupingwa. Kwa upande mwingine, hata kina Tundu Lissu wanatokea upande fulani iliyokuwa Tanganyika, wenye lugha yao, mila zao, wanafuga, wakulima, bila kujali migawanyiko mingine ile kama ile ya kidini, madhehebu, wanaweza kutazamwa na baadhi ya watu kama ndugu yao. Utasikia, kwa nini kaka anafikishwa huko? Kwa nini haya mambo yako hivi? Bila kujali migawanyiko mingine, si dini, sijui nini. Kwa nini hili swala linafika huko? Kwa nini swala hili halimaliziki? Watu wanazungumza. Kwa hili ni jambo ambalo Tanzania lazima ilitazame kwa jicho la umakini.
Mwana kwetu.
Mwana kwetu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo, baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia pale. Niambia mzee, shekhe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka afro? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Ya kichwa kinaniuma sana mzee, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia hapana. Kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
Mwana kwetu.
Mwana kwetu.
Unaweza ukahoji kwa nini taifa haliwezi kujengwa kwa misingi ya huyu ni wa kwetu. Kila mara inapofika kwenye nafasi za uongozi watu wanazoea na hiyo dhana. Lakini hapa ndipo hata CCM imekuwa ikijinufaisha sana na hoja hizi hizi ambazo leo hii zinaweza kuiangamiza yenyewe. CCM kama itashindwa kutoa jibu sahihi, lazima wananchi wataiadhibu mapema sana. Mwanakwetu, ninaamini na adhabu ya CCM tayari imeshaanza muda mrefu, watu wameshaiadhibu CCM. Kwa hiyo wanapokuwa wanatokea jambo ambalo linakuwa halina majibu sahihi, adhabu ile inazidi kuongezewa tu, inazidi kuimarishwa zaidi, ambayo hiyo ni hatari sana kwa CCM.
Mwana kwetu.
Mwana kwetu.
Nimepewa dakika 10 za kutoa salamu za makamu wa rais na nitajitahidi kuzitumia vizuri. Mheshimiwa Rais, katika kutumia vizuri muda niliopewa, kwa heshima kubwa na kukaribisha kufanya kazi hii.
Mwana kwetu.
Mwana kwetu. Kwa uamuzi wa sahihi wa CCM ni kuhakikisha inajitafakari kwa haraka na kufikia uamuzi wa kubandika mekoni chungu kipya. Wewe unapika maharage yako yote yameungua kwa moto, yamekuwa masizi. Utaendaje kuyaacha yaendelee kubaki mekoni? Bandika upya, weka maharage mengine, weka maji mengine, weka chungu kipya, uone kama utakosa chakula, utapata mboga nzuri. Kwa hiyo utapata mboga nzuri, mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Tu kumbuka, chungu cha maharage kibandikwe upya. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega. Makwega ni mwana CCM na anakutakia siku njema.